Sasa tuangazie, kuna kombe kubwa ambalo linapigwa kule ligi kuu ya soka Uingereza imetamatika. Sasa macho yote yameweza kuangaziwa katika kombe la pale FA fainali ngarambe kubwa inamkutanisha Manchester United akiweza kufuta majozi yake ya saa ya msimu mzima kutotoa bwana kombe lolote, kutofuzu katika mabano ya klabu bingwa barani Ulaya, na pia nafasi yake ya kuweza kufuzu kombe ama ligi ya Europa inaning'inia, na iwapo ataweza kutoa ubingwa huu basi ataweza kupata tiketi ya moja kwa moja. Hatima ya United inakaa vipi kabla ya kuangalia mechi zao za awali kati ya hawa mafali wawili?
Karibu sana na kutowezekana kwa upande wa timu United kuipiga Manchester City.
Aha.
Karibu sana na kuwezekana upande wa City kutoa kombe la FA. Kumbuka kwamba hawajachukua Carabao, wamepata ligi kuu Uingereza.
Aha. Mhm.
Walitoka kwenye kombe la UEFA Champions League kwenye nusu fainali. Kwa hivyo hapa City tangia Pep Guardiola atue hawajachukua kombe moja, makombe mawili angalau kila msimu, kila ujao wanaangalau wanachukua, wanatoa ubingwa mara mbili wa vikombe fulani.
Aha. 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 Ukizungumzia kuhusiana na takwimu hizo, tuangalie matokeo ya awali baina ya pande zote mbili yanakaa vipi. Tarehe 3 mwezi Machi 2024, mwana Manchester City aliweza kumbabatiza United mabao 3-1 katika ligi hii ya soka Uingereza. Mechi hiyo ilikuwa ya ligi kuu soka Uingereza tarehe 29 mwezi Oktoba 2023, United akaweza kupokezwa tena kichapo cha mijeledi mitatu tatu kavu kwa kutoka kwao Manchester City, bado ikiwa mechi ya ligi kuu ya soka Uingereza. Juni 3, 2023, Manchester City bwana akamzidi nguvu bado Manchester United. Ikawa basi mechi ya kombe la FA tarehe 14 mwezi Januari 2023, Manchester United bwana akamwonyesha kwamba hawezi nilemea siku zote, na hapa miti yako sasa itateleza, nitakusasambua 2-1, akiweza kumpiga mwana Manchester City. Lakini ilikuwa hiyo ni mechi ya ligi kuu ya soka Uingereza tarehe 6 mwezi Machi 2022, Manchester City akaweza kumnyuka Manchester United mabao 4-1 katika mchuano wa ligi kuu ya soka Uingereza. Vipi matokeo haya ya awali yanaweza kuamua bingwa wa mechi hii ya fainali wikendi hii?
Sitozungumzia kwamba itaamua.
Aha.
Nasema kwamba inategemea na viwango vya majeraha ama idadi ya wale wachezaji ambao hawatakuwepo upande wa United, haswa akizungumza kwamba amezungumza Ten Hag akasema kwamba hatakuwepo Harry Maguire, kumaanisha kwamba hana yule beki wa safu ya mchezaji wa beki wa safu ya kati ya beki wale mabeki wa United.
Aha. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kucheza na Casemiro.
Aha. Aha.
Ukiangalia ule ama ukiangalia upande wa mashambulizi ya wachezaji wa timu ya Manchester City, wale mastriker ni wazuri sana, itakuwa ni vigumu sana, lakini kwa kiwango fulani ile ni dabi, chochote kinaweza ikafanyika kwenye dabi ya Manchester.
Mhm. Aha. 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 Aha.
Uwezo upo, kuna wachezaji.
Aha.
Zungumzie kwamba Erik ten Hag pia anaondoka, inasemekana kwamba yeye anaondoka mwisho baada ya mechi ya FA hivi.
Aha. Aha. Aha.
United wanatangaza kuondoka kwa Erik ten Hag.
United watatangaza kuondoka kwa Erik ten Hag. Tuweze kumsikiza kocha huyu. Je, kabla ya kuondoka kwake ataweza kuwapa United tabasamu ama hawatokuwa na lolote la kumkumbuka? Msikize kabla ya mechi ya